Viongozi wa muungano wa Azimio walitarajiwa kufika kotini kupokea ushahidi dhidi ya tuhuma za kuandamana bila kibali na kuharibu gari lenye thamani ya shilingi milioni 1.1. Lakini mawakili wao walipofika waliarifiwa kuwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inayoongozwa naye Noordin Haji ilipanga kuondoa mashtaka hayo kulingana na ukosefu wa ushahidi na kuruhusu wito wa mazungumzo uliotolewa jana kuchukua mkondo wake.
On behalf of my clients, we wish to confirm to this court that they are not objecting to the application to withdraw, and they will continue to dialogue for the sake of this country. They are citizens and they value the peace and stability this country needs very urgently.
And the reasons advanced, and I hereby allow that application. The accused persons are discharged under Section 87A of the CPC. Cash bail to be refunded to the depositors.
The reasons they had to withdraw this case was in the interest of justice, peace and dialogue that we have seen has been embraced by our leaders in this country. So they forwarded these reasons of interest of justice, peace and dialogue.
Hiyo jana kinara wa Azimio Raila Odinga akihutubia taifa na kukubali wito wake Rais Ruto wa mazungumzo, alitaka kesi zote dhidi ya viongozi na waandamanaji kufutiliwa mbali kama njia mojawapo ya kuonyesha imani na mazungumzo hayo.
In accepting the call for dialogue, we ask that all arrests and prosecutions related to our demonstrations be stopped with immediate effect.
Wakili wa muungano wa Azimio Danstan Omari anashikilia kuwa semi za mkurugenzi mkuu wa mashtaka ni ashirio tosha kuwa kesi walizolimbikiziwa ni za kisiasa.
Kutumia kipengele cha sheria inaitwa Criminal Procedure Code, kipengele cha 87A ambacho kinasema kwamba serikali ikiwa haina ushahidi wa kutosha inaweza ondoa ile kesi mahakamani, na ndiposa wameomba.
Wanahakiki kuwa uamuzi wa Haji utakuwa kigezo katika kusaka uhuru wa waandamanaji walio na kesi katika mahakama tofauti.
Basi leo viongozi wa Azimio wameachiliwa. Nina imani kwamba nitakapokwenda kesho kule ambapo ni Kibera, wale vijana pia wataachiliwa.
Waliokamatwa ni pamoja na viongozi wachache bungeni Opiyo Wandayi, kiongozi wa wachache seneti Stewart Madzayo miongoni mwa wengine, huku Azimio sasa ikitaka alama ya vidole vya viongozi wao vilivyochukuliwa katika makao makuu ya DCI kufutiliwa kwenye rekodi. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.